Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpendwa mtazamaji wa Oasis TV. Karibu katika kipindi chetu Haya Ndiyo Maisha ya Ndoa. Leo katika kipindi chetu insha Allah tutaendelea, maudhui yetu ni ile ile, umuhimu wa ndoa. Umuhimu wa ndoa. Leo tutaanza na kuzungumzia mambo haya yafuatayo. I'lam anna hajata ar-rajul ila al-mar'a wa hajata al-mar'a ila ar-rajul ka hajati al-insan ila at-ta'am wash-sharab wal-hawa sawa'an bisawa. Mpendwa mtazamaji, unatakiwa ufahamu kwamba wewe kama mwanadamu unatakiwa ujue kwamba mwanamume anavyomuhitajia mwanamke na mwanamke anavyomuhitajia mwanamume ni kama vile mwanadamu anavyohitajia chakula, ni kama vile mwanadamu anavyohitajia maji, ni kama vile mwanadamu anavyohitajia hewa. Hii ndio hali halisi iliyopo. Hakuna mtu ambaye tuseme atajimwambafai, tuseme kujikweza na kusema kwamba mimi naweza kuishi hivi bila ya kuwa na mke, matamanio yangu mimi hawezi yakanisumbua. Au mwanamke ambaye anaweza akasema hivyo, ni uongo. Kwa sababu hili jambo hili la matamanio ni jambo la kimaumbile. Kama vile chakula unavyohitajia chakula ni jambo la kimaumbile, kama vile unavyohitajia maji ni jambo la kimaumbile, kama vile unavyohitajia hewa ni jambo la kimaumbile. Angalia mtu kwa mfano amekosa chakula, ana njaa, angalia mazingira ya huyu mtu atakuwaje. Huyu mtu akiwa na njaa sana na chakula hana, akikiona chakula kwa mtu mwingine anaweza akamnyang'anya au akampora kile chakula ili akale yeye, aondoe njaa yake. Ndivyo ilivyo. Angalia hata sheria yetu ya Kiislamu inasema kwamba mtu akiiba akatwe mkono, lakini unaangalia ule wakati wenyewe alioiba ni wakati gani? Sheria ya Kiislamu ilivyokuwa nzuri. Je, ni wakati wa njaa, chakula hana, mtu akienda ataka kufa hana chakula, akachukua chakula. Sheria pia zina utaratibu wake, sio atakatwa tu mkono. Imezingatia hali halisi iliyopo. Kwa hiyo mtu akikosa chakula akiwa na njaa, anaweza akaiba chakula au anaweza akala chakula chochote ambacho hakifai yeye kula, anaweza akala majani na nini. Halikadhalika kwa wewe mwanadamu, uwe mwanamke uwe mwanamume, matamanio yakisha kuja lazima utatafuta hali yoyote kwamba nikafanye nini, na hususan ikiwa hauna mume hauna mke, unaweza ukafanya mambo ya maajabu. Tutayazungumza baadaye, mambo ambayo hayatakiwi. Halikadhalika kwa mtu ambaye amekosa maji, sote tunajua kiu inapokubana. Kuna visa vingi vimepita huko nyuma. Kuna kisa kilichotokea huko nyuma huko. Kuna bwana mmoja alikuwa na kiu kingi sana, akenda akaingia kwenye kisima akachota maji akanywa. Kutoka nje ya kisima anaangalia hivi, anamuona mbwa anaramba mchanga. Akaona huyu alikuwa na kiu kama nilivyokuwa nacho mimi. Akachukua kiatu, hana chombo cha kuchotea maji, akachota maji akampa yule mbwa. Mwenyezi Mungu alimtia peponi huyu mtu kufanya hivyo, kuona kwamba kiu alichokuwa nacho yule kiu si kitu cha mchezo. Yeye ameona hali ilivyo, na mbwa mpaka anaramba mchanga. Hali hii jamani, kwenye matamanio pia ni hivi hivi. Kwenye matamanio ni hivi hivi. Mnaweza mkamwambia mtu mambo, acha hili, watu pia kuna msemo anasema sikio la kufa lisikii dawa. Ni kwamba shahawa zikishapanda akili, na mimi naweza kusema akili inapungua. Lolote mtu anaweza kalifanya. Kuna watu wengine wanabaka, unaweza kusema ni wenda wazimu, lakini afanyeje? Haitakiwi, ni haramu na haifai kabisa. Hata serikali zetu zinakataza.
Ina maana hiki kitu ni kitu kizito sana. Twende kwenye habari ya hewa ya oxygen. Tena hii ndio ina mfano wa karibu mno. Mtu amekosa hewa ya oxygen. Tuangalie sasa hivi ili balaa ambalo lipo, Mwenyezi Mungu atuepushie. Allahumma inna na'udhu bika minal baras wal jununi wal judham wa min sayyi al asqam. Amin. Angalia watu wanavyowekewa oxygen kwenye hii inaitwaje hii corona. Angalia watu wanavyohema, na kwa kukosa ile pumzi kabisa, mtu ile hewa, mtu anakufa. Sasa ndio wewe mtu, angalia mazingira yale, yule mtu yukoje, na wewe ambaye pia una matamanio, hali yako ni kama hiyo. Ufike wakati tafuta mwenzio, bila hivyo utaingia kwenye kubwa zaidi ambalo ni la kumwasi Mwenyezi Mungu, utaingia kwenye zina. Na Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kwa hiyo ndugu yangu, tumetoa mifano hiyo. Hii yote nikutaka ujue umuhimu wa ndoa. Kuna watu wanakaa tu hawaoi, mtu anapanga tu mimi nafanya ibada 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 ibada, uache kuoa kwa sababu ibada nyingine pia haifai, ni atabattul, utawa katika dini yetu ya Kiislamu hakuna. Kwa hiyo mambo haya yanayomkuta mtu ambaye hana chakula, hana maji, hana hewa, anahitaji hivi vitu, hali kadhalika kwa mtu ambaye hajaoa ni hivi hivi. Kwa hiyo huyu mtu hasa ambaye tunamuita ni kapera au tumuitaje, lugha ya vijana wanasema, nimeisahau kidogo, mtu ambaye hajaoa, bachelor, mtu bachelor. Mtu bachelor atakimbilia wapi? Matamanio anayo, wapi akimbilie mtu huyo? Hakuna njia ya kukimbilia ila ni kukimbilia kwenye ndoa tu. Wako watu wanafanya mambo ambayo sheria haitakikani, haitaki kabisa. Mtu amefikwa na mambo na tunayaona, na yote hii ni kuonyesha ule umuhimu wa ndoa. Watu wanakwenda kwenye masturbation, wanasema hivyo kwa lugha yetu ya Kiswahili, lazima kwenye dini hakuna haya. Wengine kwenye mambo ya punyeto, kwenye mashule humo, kwenye vyuo, watu waweza kupanga foleni, mtu akaweka wenzake foleni, hatoki chooni, sijui aoga na sabuni ngapi, na kuchelewa kote kule sio kama aoga, aoga na kuoga, yale maumbile yale, kuna vitu vimejaa vinataka kutolewa kwa njia ya halali, hana sasa, ndio vinakwenda kutoka kule chooni. Hili jambo silo jamani, Au mtu utakwenda kuzini? Hapana, haiwezekani. Kuna mambo maalumu ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka, ndio njia sahihi na ndiyo njia salama ya kutoa mtu ya zile shawa zake. Kwa sababu tuelewe kwamba vile vile katika hii ndoa imeletwa, ina malengo mengi sana. Mojawapo ni kutoa vitu ambavyo au maji ambayo yakikaa katika mwili wa mwanadamu kwa muda mrefu yanaleta madhara. Na maji haya si mengine, ni manii ambayo ni shahawa zile. Zikikaa muda mrefu katika mwili wa mwanadamu zinaleta matatizo. Wapo wanawake wangapi wanaenda kwa madaktari wanaumwa, jitu limekaa kama zezeta hivi, halieleweki, lina bwengo sio lina bwengo, kumbe ni matatizo. Tukifika kwa daktari ambaye huyu haumwi, huyu anataka mume. Mtu ana matatizo kiuno sijui nini, wangojani mpaka usiyetaka kuolewa, usiyetaka kuoa, wakati uwezo upo. Utaona mtu ni mwalimu wa shule anapata mshahara, anasema uwezo hana. Huyu ni muongo, bado ni muongo, lakini kuna madudu anayafanya na wakati wetu tuliokuwa nao sasa hivi. Kwa hiyo cha msingi kinachotakiwa watu waoane, hii ndiyo sera. Sunnatallahi allati qad khalat min qabl walan tajida li sunnati llahi tabdila fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Ndivyo Mungu alivyoweka. Haiwezekani kuishi peke yako, wa peke yake ni Allah tu. Lazima watu waoane. Inshallah tutazidi kuyazungumzia haya katika vipindi vijavyo. Usikose kuangalia Oasis TV. Mimi ni Abdurrahmani Bakari Muhina almaarufu Baba Kirwasha, Babi Sheghele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.